Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu aliye hai, popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, tunakwenda kuomba kuhusu malango ya kuingilia mwezi wa pili. Malango ya mwezi wa pili, kitabu cha Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 mstari wa 7 na wa 8. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, Bwana hodari wa vita. Mpendwa, vita kubwa ulio nayo ni kwamba adui anasimama kwenye malango yako kuzuia vya kwako visipenye. Kwa hiyo hata kama ni uchumi, hata kama ni mahusiano, hata kama ni kibali, hata kama ni eneo lolote unataka kutoka, vita yako iko kwenye malango. Ndio maana Yesu alipodhihirishwa azivunje kazi za adui, alikuja kwenye malango. Anakuja kwenye malango ya ukoo, anakuja kwenye malango ya afya, anakuja kwenye malango ya biashara, anakuja kwenye malango ya ndoa, malango ya uzao, anakuja kwenye malango ya kumiliki na kutawala. Anakuja kupigana ili hivyo vya kwako viingie, maana kila wakati unaingia, lakini unaingia huna kitu. Adui amekamata uchumi, amekamata ndoa, amekamata mahusiano, amekamata uzao, amekamata hatua zako za mafanikio. Kwa hiyo unajikuta unasonga mbele kiumri, lakini baraka zako hutembei nazo. Sasa tunamwambia Yesu akae kwenye hilo lango. Kipindi cha saa 6 usiku unapovuka hilo lango, mwambie Bwana, ninaomba nivuke na vya kwangu. Hii roho ya kukataliwa, magonjwa, madeni, misukosuko, roho ya mafarakano, mikosi, ambia hiyo roho hautavuka na mimi. Lakini kama Mungu alivyoitengeneza bahari ya Shamu akagawanya, Wamisri wakabaki, Israeli akavuka, mwambie Mungu, naomba kuvuka kwangu. Na wakati huu ninapoachilia haya maombi, ninaomba Mungu asimame upande wako kama mpambanaji, aingie na vya kwako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, niko mbele zako, ninamleta mtumishi wako huyu ambaye alikuwa anakuomba kwa mwezi huu wote mzima. Mwingine huyu amesimama na sadaka yake, mwingine e Bwana yuko na mwili wake ambao ni hekalu lako e Bwana. Na wakati mwingine umesema miili yetu ni madhabahu iliyo hai, ni dhabihu iliyo hai tena ya kupendeza mbele za Mungu. Na Mungu, tunasimama kama tulivyo. Umetupa Januari na Januari ndio inapita ili kuendelea kuingia mwezi Februari. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, ninampatanisha kila anayesikia sauti hii sasa ndani na nje ya nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilicho cha kwake avuke nacho. Yesu, kaa kwenye hilo lango, pigana upande wake. Mahali ambapo wachawi wameshikilia, mahali ambapo waganga wameshikilia, mahali ambapo mikosi, balaa, laana zote zimeshikilia, mahali ambapo nguvu za adui zinashikilia maisha yake, nyota yake, kibali chake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, ninaamuru kila nguvu ya adui, kila nguvu ya adui kuanzia dakika hii isambaratike, haitasimama kwenye hilo lango. Malaika wapambanaji wasimame kwenye hilo lango kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu inenayo mema. Mtumishi huyo anapovuka lango la kuingia mwezi wa pili, Mungu wa Ibrahim, ninaleta maisha yake, ninaleta ndoa yake, ninaleta mume, ninaleta mke, ninaleta watoto wake wa kiume na wa kike, ninaleta ukoo wake, ninaleta ardhi yao, ninaleta e Bwana kibali chao. Kuna ambao wana mahusiano, kuna ambao wanataka kuvuka kazini, wanataka kupanda cheo, kuna ambao e Bwana wanatamani kupata mikataba mipya, wengine ni biashara, wengine ni maono, wengine e Bwana wanatamani kumiliki na kutawala, wengine Mungu mtakatifu anatamani kuona kama we unavyoona. Ninaomba kila mmoja wetu anapovuka saa 6 ya usiku, e Bwana, kuyakabili malango ya Februari. Malango ya Februari, sikia neno la Bwana. Tunajipatanisha na mbaraka wa Israeli, tutamiliki na kutawala, tutapanuka na kuongezeka, tutakuwa kiroho, kiuchumi na kimwili pia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ardhi tutakayokanyaga kitasimama upande wetu. Chochote tutakachofanya kikubwa ama kidogo kitabarikiwa. Mkono wako wenye nguvu utakuwa upande wetu. E Bwana Mungu wa Ibrahim, bariki kazi za mikono yetu, hatua zetu, macho yetu yakaone fursa. Tunasemesha malango ya mwezi wa pili ya kwamba sisi ni watumishi wa Bwana. Tunajipatanisha na anga la mwezi wa pili, tunajipatanisha na tarehe 1 mpaka 28. Kila kitu kilichobebwa kwenye maisha ya mwezi wa pili tunakiteka kwa damu ya Yesu Kristo. Baraka za uchumi, baraka za afya, baraka za maono, kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ninakusihi kila mmoja wetu ambaye Mungu mempa kusikia haya maombi akaone kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Tunakiri baraka, tunakiri mwezi wa pili ni mwezi wa mafanikio, mwezi wa kuinuka, mwezi wa utimilifu na ukamilifu, mwezi wa maongezeko na mazidisho, na baraka za Israeli zitakuwa nasi na kizazi chetu na watoto wetu wanaosoma, walioko kwenye mahusiano, wanaotamani kuingia kwenye ndoa. Kila kazi ya mikono yetu, iwe ni kilimo, iwe ujenzi, iwe ni mifugo, ikafanikiwe. Mikono hii tunaitakasa kwa damu ya Yesu, ikawe ni mikono ya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Pendwa mtumishi wa Mungu, ulikuwa nami mtumishi wa Bwana Jacob Emmanuel Mlawi. Karibu mwezi wa pili, na Mungu akubariki. Naamini ya kwamba wingu la maombi litaendelea, na karibu tuendelee kuomba kwa pamoja. 0756490404 ni namba ya grupu, na Mungu akubariki. Amen.